Na kwa unyenyekevu mkubwa naitaka kamati kuu iangalie rufaa hii kwa jicho la kipekee na itende haki, kwa sababu kuna watu ambao katiba imewapa haki ya kupiga kura hawakupiga kura. Kwa hiyo kamati kuu ipitie vizuri rufaa yangu ili haki iweze kutendeka na wale ambao walizuiwa haki ya kupiga kura waweze kupiga kura. Lakini vile vile ni vizuri Victor kakata rufaa akadai haki yake ya kutangazwa kama mwenyekiti wa BAVICHA wa kanda ya Nyasa. Sasa basi, nini kifanyike? Mwaka 1985 baba wa taifa aliwahi kuandika kijitabu akasema tujisahihishe. Hiki ni Chama cha Mapinduzi, chama kikubwa ambacho kimekuwepo muda mrefu. Baba wa taifa alisema tujisahihishe. Lakini mwaka 2010 CCM waliwahi kuja na hoja ya kusema tujivue gamba. Vyama vya siasa huwa vinafika level fulani vinakuwa na mazoea, havitaki kusonga mbele, na hili ndio tatizo kwa vyama vyetu vya siasa, na hii kwa maslahi mapana ya taifa letu. Kama ikifika mahali ndani ya Chama cha Mapinduzi watu wenye mawazo tofauti wanapigwa lungu, ni hatari kwa taifa hili. Na kama ikifika mahali ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo watu wanaofikiri tofauti, wanaoona mambo tofauti, wanapigwa rungu, wanapewa majina mbalimbali, ni hatari kwa taifa, sio hatari kwa Chadema peke yake. Kwa hiyo mimi kama kiongozi mwandamizi Chadema, tumefika mahali ambapo tunapaswa tujisahihishe. Chama kinapoondoka kwenye misingi yake mikuu, chama chetu ni chama cha kidemokrasia, chama kinachoamini fikra mbalimbali tofauti, chama kinachoamini hoja. Lazima turudi kwenye misingi mikuu. Je, chama chetu tunaheshimu hoja? Chama chetu tunaheshimu demokrasia? Chama chetu tunafuata haki? Haya ni masuala ambayo sisi kama wanachama lazima tujiulize. Na kwa bahati mbaya chama chetu cha kidemokrasia hiki cha Chadema, chama hiki kimekuwa personality based. Kwa Kiswahili personality based sijui nisemeje? Maana tunaweza kunisaidia. Hiki ni chama ambacho ni personality based. Huwezi kubeza personality ya Mheshimiwa Mbowe. Huwezi kubeza personality ya Mnyika. Lakini mtake mstake, wanachama wa Chadema, naongea huu ni ukweli mchungu, lazima tuambizane ukweli. Pamoja na kwamba chama hiki ni taasisi, lakini bado personality za watu zimekuwa na nguvu. Na ndio maana mwaka 2009 kama sikosei, personality ya Zitto ilikuwa kubwa, aliattract watu na hoja yake ya Buzwagi, lakini watu walikivutiwa na chama kwa sababu Zitto alifanya mambo mazuri ya kuikosoa serikali na personality yake, vijana wengi walikuwa attracted kwenye chama. Huwezi kukataa personality ya Dr. Slaa kwenye issue yake ya EPA. Alifanya kazi vizuri, watu wakawa attracted na personality ya Slaa. Lakini vile vile personality ya Mheshimiwa Mbowe kuruka na chopa, ile personality huwezi kuikataa. Lakini ni ukweli usiopingika. Mwaka 2010 tulipoingia bungeni, mimi, Mnyika, Wenje, Godbless Lema, you name it, personality hizo nazo ziliattract watu, na mimi ni sehemu ya personality hizo. Na ndio maana baadhi yetu hata baada ya kutoka bungeni, hatujawa bungeni, tumeendelea kuwa kivutio kwenye chama hiki, kuwafanya watu waendelee kuwa ndani ya chama kwa sababu hizo personality bado zipo. Kwa hiyo Chadema tukijifanya hatuheshimu personality za watu, pamoja na kwamba tunataka tuhame kwenye hiyo personality, lakini bado tuko kwenye hizo personality. Ninataka nichukue fursa hii kuambia Chadema tutakuwa tunajidanganya sana kwamba unaweza ukampuza Heche kwa mfano, unasema hana msaada kwenye chama, ukampuza Lema, ukampuza Wenje, au ukampuza Mbowe, au ukampuza Mnyika. Hizi personality zinahitajika kwenye chama. Kwa hiyo yoyote katikati yetu anayejaribu kumbagua mwingine yoyote, Wanachama wa Chadema tumpinge yeye, tuangalie picha pana ya Chadema. Hii Chadema ni kubwa kuliko mtu yoyote, lakini vile vile tunahitajiana ndani ya Chadema. Na yasema haya kwa sababu kuna vitu sasa hivi vimeanza kuinuka. Kuna watu wanajaribu kudharau. Tujifunze hata kwa South Africa. Walidharau personality ya Zuma, lakini Zuma amewaonyesha kwamba personality yake ilikuwa na nguvu. Kwa hiyo ndani ya chama hiki tulivyoingia bungeni tulionyesha style tofauti ya bunge, na mimi ni mmoja wapo wa watu ambao nileta hii na personality yangu kuleta mchango mkubwa kwenye chama hiki. Kwa hiyo asiwepo mtu yoyote anayetaka kubeza personality ya mtu. Kwa hiyo wito wangu kwa wanachadema, tujisahihishe. Kwa mtazamo wangu, tunahama kwenye misingi yetu ya kukemea ufisadi, ya kukemea rushwa. Leo ndani ya chama mtu akikemea rushwa anakemewa tena na wanachama wake. Hiyo sio asili ya Chadema. Ndio maana baba wa taifa alisema tufanye nini? Tujisahihishe, tukope maneno hayo. Na sisemi hivyo kwa sababu tu ni kwa sababu ya uchaguzi huu. Mimi nimelalamika kabla ya uchaguzi. Kumbuka kuna barua hapa ningeweza kuwapa, ni mambo ya kiofisi. Tarehe 14 Februari nimemtumia katibu wangu wa chama Mnyika kwamba kuna mambo hayaendi sawa. Kwa hiyo nimeomba nifikishe ujumbe huu. Lakini la mwisho, maamuzi watu wa Nyasa wameyafanya ambayo naamini yalikuwa na figisu figisu, lakini yananitafakarisha. Pengine wanaona hii nafasi ilikuwa ndogo mno, nimekaa muda mrefu, labda niende nafasi ya juu, lakini hilo ni somo la wakati mwingine. Hayo tutayazungumza wakati mwingine. Kwa sasa tujikite katika hii kwamba mimi bado niko imara, sijayumba, lakini najaribu ku exhaust remedies zote ndani ya chama changu kwamba kumekuwa na ukiukwaji mkubwa na nimekata hii rufaa. Kwa hiyo wananchi wa kanda ya Nyasa na wanachama, ni wasihi mtulie, tufuate utaratibu ndani ya chama na maamuzi ninaamini chama kitafanya kila linalowezekana ili tuweze kuyakabili. Najua wabaya wangu wengi walikuwa wanatoa ramli kwamba labda mimi leo nitahama. Siondoki, siendi kokote. Niko Chadema. Mliokuwa mnafikiri nahama, I'm not going anywhere. Sihami Chadema, niko Chadema. Tutapambana humu humu. Yule anayetaka kunyofoa wengine atanyofolewa nani? Yeah. Tunachotaka haki ifanye nini? Itendeke. Hatutaogopa cheo cha mtu wala sura ya mtu. Na nadhani demokrasia imekuwa, na nimeonyesha mfano. Kama kutoka ngazi ya msingi wanagombea wawili wawili, kwenda ngazi ya tawi wanagombea kwenda ngazi ya kata wanagombea, kwenda ngazi ya jimbo wanagombea wilaya wawili wawili, na kanda mliona kinyang'anyiro tuko wangapi? Ni mategemeo yangu uchaguzi wa mwaka huu kwenye taifa uwe ni uchaguzi mkubwa, wagombea wawili wawili, watu wenye nguvu, na ikiwezekana tuwe na midahalo kama tulivyofanya kwenye uchaguzi wa kanda, ili Watanzania wapime mwenyekiti anayefaa, ili tusonge mbele, tupeleke mtu anayekwenda kukabiliana na CCM mwenye uwezo na mwenye nguvu. Yes. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, asanteni sana, niruhusu maswali.